Ni siku ya Jumapili ambapo mpenzi mtazamaji, ninaamini na kujua ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama, wakati ambapo unajiandaa kwa sababu ya kwenda katika ibada kwa siku ya leo. Ninakukaribisha kwanza katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo amekuwa akifanya hiyo wiki yote kuanzia hiyo Jumatatu. Tumekuwa hapa hapa kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka kila asubuhi akitubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Karibu kwa siku ya leo ukaweze kubarikiwa hata kabla hatujaweza kufika kanisani. Karibu.
Hujambo na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni. Ni matumaini yangu ya kwamba Mungu amekuweka tangia vile tulianza pamoja wiki hii mpaka siku ya leo ya Sunday. Najua ya kwamba Mungu ameweza kuzungumza na wewe hizo siku zote sita na ataweza kuzungumza pia nasi siku hii ya saba ambayo ni sabato yake takatifu. Tutasoma neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Mwanzo sura ya 45 mstari wa kwanza na nitafika huo wa tano kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, "Mwondoeni kila mtu mbele yangu." Wala hakusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, "Mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado?" Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele yake. Yusufu akawaambia ndugu zake, "Karibuni kwangu." Basi wakakaribia, akasema, "Mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msifadhaike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliheshimu, kulicha na kuliabudu jina lako siku ya leo. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako ambalo liko mbele zetu. Tunaomba Bwana ukazungumze nasi kwa maana tunasikiliza sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno la siku ya leo ni msamaha usio na masharti. Msamaha usio na masharti. Mara nyingi tuna watu ambao wanatukosea, na kwa sababu tuko katika ulimwengu huu na katika somo ambalo linafundishwa na deacon mmoja kule Mitaboni anaitwa Deacon Kamuya, linaitwa sociology, inasema kwamba no man is an island. Hakuna mtu ambaye anayesema anaishi peke yake na hatatangamana na watu. Na wakati huo tunatangamana na watu, mara nyingi tunakosewa, mara nyingi tunakosea na tunakaa katika hali ya wengi huenda to an extent of kunyamaziana for many years of many days. Na neno la Mungu siku ya leo linatuhimiza ya kwamba ni vizuri kusamehe na kupeana msamaha usio na masharti. Wengine kwa sababu wanataka kukusamehe, wanatake advantage, wanakwambia ndio nikusamehe, you have to do this, ndio nikusamehe utafanya hii. Lakini siku ya leo neno la Mungu linatufundisha msamaha usio na masharti. Wengi najua kama vile Yusufu alipitia magumu, tunapitia magumu katika familia zetu, ya kwamba wale watu ambao wa familia ndio wametukosea zaidi. Unapata ndugu haongeleshani na ndugu, dada haongeleshani na ndugu, mtoto haongeleshani mzazi, mzazi haongei na mtoto, na kukakaa kukiwa na tofauti na maisha ambayo sio ya kupendeza sana. Hii neno Ni yetu sote kama Wakristo na kama watu ambao Mungu anatupenda, ni vizuri tujue hakika kwamba ni vizuri kusamehe. Na msamaha si jambo rahisi kwa sababu vile mtu amekufanyia, the extent ya yale makosa amekufanyia, wakati ukiona huyo mtu unakumbukanga hiyo tu, nakumbuka vile alikufanyia. Lakini siku ya leo neno la Mungu linatuhimiza na linatupa mfano wa Yusufu ambaye tunajua historia yake, ambaye kutoka akiwa mtoto mdogo alikuwa anaota ndoto na Mungu alikuwa anamtumia kwa kuota ndoto na mambo yanakuja kutimia vile aliona. Na katika hili ndugu zake wakamchukia, na walipomchukia wakaamua kumuua. Ruben akawa ni kama mwokozi wake, akasema badala ya tumuue tumweke kwa hili shimo na tumuuze kwa wana wa Ishmaeli. Na katika hiyo maisha Yusufu akakaa na mpaka akafika kwa nyumba ya Potifa, akakaa akadhulumiwa na bibi yake Potifari, na akakaa maisha ambayo yalikuwa kwetu sisi kama wanadamu ni maisha ya shida. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na Yusufu. Mungu alikuwa, his favor, God's favor was Joseph. Na katika hiyo hali Yusufu akahimili na akakaa hata katika nchi ya kuwa akiwa mgeni, akakaa nchi isiyo ya kwake, na Mungu akaweza kumkuza akiwa mahali pale. Mungu akaweza kumpa na hata upendeleo wake akiwa mahali pale. Mungu alikuwa na mpango mwema na Yusufu. Na si mahali ambapo tumesoma ni wakati ambapo Yusufu alikutana na ndugu zake, na kwanza alikutana na wao na wakawatuma wakarudi, akawaambia warudi tena, wakaja. Na hapa amezungumza na ndugu zake na akataka kujitambulisha kwao. Kumbuka hawa ndugu si wengine, ni wale waliazimia kummaliza, na akiwa hai akaona wakimteremsha kwa shimo, na akiwa hai bado akaona wakimshika wakimuuza. Ni wao tu, hawajabadilika. Biblia isemi ni uzao wa ndugu zake, ni ndugu zake wale tu walikuwa wakimdhihaki, walikuwa wakimuita majina, mtu wa ndoto ni yule anakuja. Haya mambo yote yako katika mawazo ya Yusufu. Lakini hapa tumesoma ya kwamba alipokutana na ndugu zake aliweza kuzungumza na wao na akataka kujitambulisha kwake, na akalia sana, na akawaambia, ni mimi Yusufu ambaye mliniuza kwa Wamisri. Na akawauliza swali, baba yangu angali hai bado? Hawakuweza kumjibu kwa sababu walihofia na wakafadhaika sana, kwa sababu wakapatwa na hofu nyingi sana mbele yake, kwa sababu wanakumbuka yale yote waliweza kumtendea. Wazo letu tulitoa katika huo mstari wa 5 ambao unasema, basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Yusufu hakuchukulia ya kwamba walimfanyia vibaya, hata kama mwanadamu aliteseka sana, lakini katika hii hali ya kusamehe ni vizuri kufanya moyo wako kuwa mkubwa na kuona the positive side of it. Hata kama mtu alikusingizia ukafutwa kazi, unaweza futwa kazi pale na unaweza enda kupata kazi mahali pengine and the promotion is yours. Unaweza enda kupata kazi mahali pengine na ukapata hata kazi ya amani, ukapata kule umepewa cheo kikubwa. Usibebe ile hali ya kwamba huyu alinikosea ama hii ilifanyika na mimi nasikia vibaya. Hapana, ndugu yangu, dada yangu, kama vile Yusufu alichukulia ya kwamba kwa kuuzwa kwake aliweza kusaidia na watu wengi. Tukipeana msamaha, tusipeane na masharti. Angewaambia kama mnahitaji chakula, Ni vizuri mnifanyie kazi, niwapee hii chakula, kwa sababu yeye alienda kule na akawa mtu mkubwa sana. Angewaambia ya kwamba ni lazima nipate hii hongo ndio nikaweze kuwafanyia vile mnahitaji, kwa sababu huo wakati they are very desperate. Huo wakati ni wahitaji, huo wakati wanahitaji msaada wake, na wao walimkosea. Hakuona ya kwamba ni wanifanyie hivi na mimi niwafanyie vile. Mara nyingi sisi Wakristo tunafeli ya kwamba tumekosewa na mtu, ama kuna mtu ambaye alinikosea, kuna mtu hakunitenda wema. Unabeba hicho kitu mpaka saa hii unaendelea kumbeba huyo mtu. Ndugu yangu na dada yangu, mtazamaji wangu, unachoka sana. Msamehe na msamehe, ukimsamehe msamehe bila masharti yoyote, msamehe bure. Kama Yusufu alifanya na ndugu zake. He didn't do it with any condition, but he told them to relax. Aliwaambia msifadhaike, hata msikuwe na hofu, msihuzunike kwa sababu ya vile mlivyonitendea. Mlifanya haya na Mungu akawa pamoja nami, nikaweza kuwasaidia na watu wengi. Sisi tunaweza kufanya hivyo. Na ni ukweli, neno la Mungu ni kweli. Unaweza kumwendea yule ambaye aliyekukosea, kwa sababu najua unamsubiri yeye akuje kwa unyenyekevu akuombe msamaha. Hata wewe mwenyewe unaweza kuenda pale na kujipeleka pale mahali alipo na umwambie, najua kwamba ulinikosea, lakini mimi kwa moyo wangu nataka kukusamehe kabisa. Kwa moyo wangu nataka nikuwe safi, nataka tukue safi. Na ni vizuri kwa sababu tukifanya hayo, kama Mungu mwenyewe aliweza kutusamehe na akatoa zawadi, sadaka ya mtoto wake wa kipekee, akafa msalabani, ndiposa tukaweze kusamehewa dhambi. Sisi tulimlipa Mungu nini? Wewe kwa nini unataka usamehe mtu kukiwa na masharti? Nitakusamehe lakini kuwa ukifanya hivi. Nitakusamehe lakini ondoa lakini. Msamehe na umsamehe bure na Mungu mwenyewe. Hata wewe kuna mambo mengi hujafanya sawa. Kuna watu wengi pia hujawafanyia sawa. Ni vizuri ujue ya kwamba hata ukimsamehe bure nawe pia utasamehewa. Na tulisamehewa na Mungu kupitia kwa nguvu ya msalaba, kwa mwana wake kufa msalabani kwa ajili yetu, na tukapata msamaha. Na sasa we are enjoying that reconciliation. Ni vizuri ukaweze kupata nafasi ukaongee na mwenye alikukosea, ama wewe mwenye ulikosa uweze kwenda ukaweze kuomba msamaha, ndiposa maisha yakawe sawa. Tukakae tukijua hakika kwamba hatudaiani. Wacha kukaa ukimdai mtu, wacha kukaa ukidaiwa. Kaa ukijua ya kwamba ni vizuri kuomba msamaha, na ni vizuri kuomba msamaha na kukubali ya kwamba utamsamehe bila masharti. Mungu atusaidie kwa hili neno ambayo si rahisi kufanya, tukaweze kulitimiza, kwa sababu tumepewa mfano wa mtu ambaye alikosewa makosa makubwa sana mpaka akaona wakitaka kumuua, lakini Yusufu akawasamehe bure. Tuwasamehe bure. Bwana na akubariki na abariki neno lake. Amen. Tuombe. Tunasema ni asante kwa sababu ya neno lako. Neno la siku ya leo ni kuhusu msamaha, msamaha ambao si rahisi kufanyika. Tunajua hakika kwamba Mungu, kwa sababu sisi ni Wakristo na tunaiga mfano wa mwanao Yesu Kristo, tutaweza na hata kupiga hatua na kusamehana bila masharti, na tutaweza kutimiza neno lako kwa kufanya hili. Tusaidie na neema yako ikatutoshe. Mtazamaji wangu akipiga hatua ya kwanza kwenda kuomba msamaha ama kwenda kuomba msamaha Bwana, tunaomba Mtakatifu katusaidie tukaweze, Mungu ishie milele, kufuata sauti yako na kufanya kulingana na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. God bless you.
Msamaha usio na masharti. Mpenzi mtazamaji, kama ni kusamehe, samea mwenzako kutoka katika roho, kutoka moyoni ndani kabisa, na msamehe kabisa. Usije ukawa na masharti. Bado ulinifanyia hiki, nawe utaweza kunifanyia hili ili nikaweze na kukusamehe. Yusufu hakuweza kuwa na masharti kwa ndugu zake.
Alipowaona na alipojua kwamba ni wale ndugu zake, bila hata wao kujua ni yeye ndugu yao, yeye aliwatambua, lakini wao hawakuwa wamemtambua. Na wakati ambapo aliweza kuwajulisha kwamba ni yule ndugu yao ambaye waliweza na kumuuza, wakawa na shida. Mimi walifikiria ya kwamba sasa ni wakati wetu wa kumalizwa, maana huyu ndugu yetu tuliweza kumfanyia haya ili na lile. Lakini Yusufu hakuona hayo, aliwaambia tulieni, muwe na amani, mimi sina mabaya juu yenu. Na Yusufu akaweza kukumbuka na kuona ya kwamba ni kama hata ulikuwa mpango wa Mwenyezi Mungu ili wakati mmoja kama huo akaweze na kuwaokoa, akaweze kuokoa familia yake. Jambo lingine ambalo hata tunaweza kujifundisha kutoka pale, kila jambo likitendeka, tafadhali mpenzi mtazamaji, angalia, ona Mungu kwanza, usije ukaona ubaya, ona Mungu kwanza. Lakini kwa asubuhi ya leo tumeweza kuhimizwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu tukaweze kusamehe bila masharti, na msamaha ukaweze kutoka hapo ndani moyoni. Usiwahesabie kitu, usimhesabie kitu, lakini Mungu maana anayaona yote, wewe ukasamia kabisa. Maana hata naye Mwenyezi Mungu aliweza na kutusamehe sisi binadamu, na pia hata na wewe huwa unakosea wengine. Hivyo basi kuwa na roho ya kusamehe ili naye Mwenyezi Mungu akaweze na kukusamehe. Ninakutakia ibada njema, ibada ya baraka. Mungu akumbuke, Mungu awe pamoja nanyi wakati ambapo mnamuomba, wakati ambapo mnamtumikia, mkaweze kupatana naye na amani ikaweze kuwafikia ya kutoka kwake. Pasta, tumeshukuru sana, umekuwa pamoja nasi hiyo wiki yote, ukawa ni wa baraka kwetu. Mungu na akubariki, Mungu akuongezee mengi wakati ambapo tutaweza kupatana tena na wewe, tukaweze kupatana nawe tukijua Mungu amekuandaa na tukiamini ya kwamba Mungu atakuwa amekutendea mema yake. Na pia wewe mtazamaji wetu, barikiwa, maana umetembea pamoja nasi hiyo wiki yote. Mungu akuongezee, Mungu aendelee kuwa pamoja nawe na Mungu akubariki. Bye bye.